Mimi naitwa Martin Otieno, kamishna msaidizi wa polisi, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma. Anaeleza kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 ilikuwa ni majira ya saa 7 katika eneo la Mwembetogwa, kuna gereji ya ndugu Jacob Matias, yeye ana umri wa miaka 66, yeye ni mkulima. Wakati mafundi wake wakiendelea na shughuli za kufanya welding, kuna mlipuko mkubwa ulitokea ambao ulisababisha vifo vya watu wanne, mmoja akiwa ni mwanamke, na waliofariki wametambuliwa kwa majina yafuatayo. Mmoja anajulikana kwa jina la Amani Amur, yeye ni fundi wa kuchomelea, ni mkazi wa Bangwe. Mwingine anafahamika kwa jina la Selise Karume, yeye ana miaka 58 na ni mkulima wa Kisangani. Wa mwingine anaitwa ni Musa Kulwa, yeye ni fundi welding, mkazi wa Mwanga Majengo. Na wa mwisho anaitwa amefahamika kwa jina la Agnes Kavula, yeye ana miaka 18, mkulima wa Ujiji. Chanzo wanaeleza kwamba marehemu, mtu ambaye ni marehemu sasa hivi ambaye anafahamika kama Musa Kulwa, ambaye ni fundi welding, alikuwa akiendelea na shughuli zake za kuchomelea, lakini baadaye kuna kijana mmoja alifika ambaye anaitwa Amani Amur, ambaye pia ni marehemu, alifika akiwa na mtungi wa gesi wa kuchomelea na akataka kujaziwa kwa maana ya kubadilisha gesi. Ghafla ulitokea mlipuko mkubwa na ukasababisha vifo vya watu hao wanne hapo hapo. Kwa hiyo baadaye kuna moto ambao ukawa umesambaa pamoja na vipande vya mtungi wa gesi ambavyo vipande hivyo vilipelekea vikampiga abiria mmoja ambaye alikuwa kwenye bajaji, ambaye ndio huyu marehemu sasa hivi ambaye amefahamika kwa jina la Agnes Kulwa. Dereva wa hiyo bajaji ya kudhurika na chochote. Kwa hiyo marehemu wote waliofariki wamepelekwa hapo hospitali ya Maweni hapo Kigoma. Ni mitungi ya kuchomelea, mitungi ya kufanya welding kwenye magereji, sio hii ya gesi ya kupikia majumbani, mitungi ya gesi ya kufanya welding. Watu waendelee kuwa makini kwa matumizi haya ya mitungi ya gesi. Wanapotumia mitungi ya gesi, basi wajaribu kuiweka mbali na ule moto ambao wakati huo wanapochomelea, kwa sababu ile ikishika moto, ile mitungi ikiwa na karibu na ikipata joto, matokeo yake ndio inaweza ikaleta mlipuko kama hiyo.